Mheshimiwa Maftaha Abdalla Nachuma atafuatiwa na Mheshimiwa Rose Sukum Kameo. Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nami nizungumze kwa dakika hizi chache juu ya wizara hii ya mifugo na uvuvi. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi katika jimbo langu, jimbo la Mtwara mjini, wananchi wa mitaa ya Mikindani, Kiangu, maeneo ya Kianga, Mtepwezi, kwa kiasi kikubwa shughuli zao za uchumi ni uvuvi. Na nimezungumza na Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri muda mrefu sana, kwa sababu serikali ilikuwa na mkakati wa kuhakikisha kwamba wavuvi wanaingia kwenye vikundi mbalimbali. Nami Mtwara kama mbunge niliwahamasisha wavuvi wangu wa maeneo ya Mikindani, Mtepwezi, Kiangu, Miseti, wote waingie kwenye vikundi waweze kujisajili, na mwisho wa siku serikali kama ilivyoahidi ndani ya bunge katika bajeti zake zote tatu, nimekuwa nazipitia na kuzisikiliza kwamba wavuvi hawa waingie kwenye vikundi wapewe vifaa vya kuvulia. Nimemwendea Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri mara nyingi, akaniahidi kwamba atawapatia wavuvi wa manispaa ya Mtwara Mikindani vifaa vya kuvulia ikiwemo maboti ya kisasa kwa ajili ya kuvulia samaki waweze kuvua uvuvi wenye tija. Mpaka leo Mheshimiwa Naibu Spika anavyozungumza, hii ni bajeti yangu ya mwisho kuchangia wizara hii, bado wizara haijawafanyia vya kutosha wavuvi wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa hiyo niombe sana wizara hii, nimwombe Mheshimiwa Waziri, vile vikundi ambavyo mmekuwa mkivipatia basi na Mtwara mjini safari hii naomba wavuvi wangu hawa waangaliwe waweze kukopeshwa vile vifaa vya uvuvi zikiwemo boti za kisasa za kuvulia, kwa sababu mmetoa maeneo mengi. Jambo la pili, sambamba na hilo Mheshimiwa Naibu Spika, kuna chuo cha uvuvi pale Mtwara Mikindani ambacho kimefunguliwa hivi karibuni tu, lakini bado kile chuo hakina vifaa vya kuvulia vya kutosha, vifaa vya kufanyia utafiti na vifaa vya kusomea, kwa sababu vile vifaa vinapaswa vile vinaenda bahari kubwa, wawe na maboti ya kisasa kwenda kufanya uchunguzi kule juu. Lakini nimeenda kuangalia kile chuo bado vifaa havipo vya kutosha. Niombe serikali, niombe wizara kwamba bajeti hii, kwa sababu ni bajeti ya mwisho ya mwaka 2020, waweze kutoa vifaa kwa ajili ya chuo kile cha Mikindani ili wanafunzi waweze kujifunza sawasawa kwa vitendo. Jambo lingine tumekuwa tunazungumza Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muda mrefu kwamba ili wavuvi waweze kuvua uvuvi wenye tija na samaki wao wakiuza waweze kuondokana na umaskini, ni lazima kuwe na bandari ya uvuvi. Na Mheshimiwa Waziri amegusia kidogo kwamba kuna mchakato wa kwenda kwenye bandari ya uvuvi. Sasa haijaelezwa kwamba bandari hii itajengwa wapi, lakini mimi ushauri wangu kwa serikali, kwa kuwa strip ya bahari ni kubwa kutoka Mtwara mpaka kule Tanga mpaka kule Zanzibar, ni vyema basi hizi bandari za uvuvi zikawa kila mkoa. Yaani pale Mtwara kuwe na bandari ya uvuvi, kwa sababu mvuvi au mnunuzi hawezi kutoka Mtwara akaenda kununua lesei bandari iko Bagamoyo huko, atoke Mtwara aende kununua samaki Bagamoyo. Tunashauri serikali kwamba kila mkoa kuwe na bandari ya uvuvi, Mtwara kuwe na bandari ya uvuvi, Lindi kuwe na bandari ya uvuvi, lakini kule Tanga kuwe na bandari ya uvuvi, Bagamoyo, Dar es Salaam. Tunaamini kwamba wakifanya hivyo wavuvi wetu watavua uvuvi wenye tija na samaki wao kuweza kupata masoko. Jambo lingine tulikuwa tunazungumza hapa Mheshimiwa Naibu Spika kwamba kwa sababu watu wanaekaa maeneo ya pwani, tunategemea sana kwa kiasi kikubwa shughuli zetu za uchumi ni kuvua samaki. Lakini sasa kwa sababu hatuna vifaa vyenye tija, tulikuwa tunaomba serikali kwamba iweze kununua meli kubwa ya uvuvi. Tumeona kila siku serikali inajitahidi, wizara inajitahidi, inakamata meli za nchi zingine na wanaziona mifano. Na hapa nimeangalia kwenye hotuba hii nimeweza kuona Mheshimiwa Naibu Spika, waziri akionyesha meli ambayo wameikamata imekuja kuvua kwenye bahari kuu bila kupata vibali vya Watanzania. Sasa mimi niombe wizara inunue meli kubwa kwa ajili ya uvuvi. Nimekuwa nazungumza na natolea mfano mwaka 2008 tulikula samaki wa Magufuli sana pale chuo kikuu baada ya kwamba amekamata ile meli ya Wachina. Waliweza kuvuliwa samaki wengi sana ambao tulikula wanafunzi wa vyuo vyote Dar es Salaam, lakini hatukuwamaliza mpaka tukawachoka. Wanunue meli ya uvuvi kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi wetu waweze kuingia kwenye vikundi ili waweze kuvua uvuvi wenye tija, uvuvi ambao utaletea manufaa na kuweza kupata faida. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.